Katibu Mkuu ameitoa kauli hiyo wakati akifungua mashindano ya masomo ya sayansi iliyoandaliwa na Good Neighbor pamoja na KOICA kwa wanafunzi wa skuli za sekondari ngazi ya mkoa huko skuli ya Chambani mkoa wa Kusini Pemba. Amesema Wizara ya Elimu ina mpango ya kuendeleza mashindano hayo ya ubunifu kwa masomo ya sayansi ili kuwahamasisha wanafunzi kupenda masomo hayo na kupata ufaulu mzuri katika mitihani yao.
Kwenye dira ya maendeleo Zanzibar, ndio wapi Zanzibar tuitakayo tunataka. Imesema Zanzibar tunataka ifike 2050, ambayo ni miaka 20 na kidogo kutoka sasa, tufikie uchumi wa kati kiwango cha juu, tusiende nchi maskini. Si mlisoma kwenye history kuna nchi maskini, nchi za kati na nchi za juu, au sio? Hawa wako first class Korea wenzetu. Sisi tuko maskini. Tunataka ikifika 2050 sisi tusiwe maskini. Tunakuwaje hatuwi maskini? Tunajenga mabarabara, tunajenga viwanda, tunaimarisha elimu. Nyinyi ndio mtakuja kunyanyua uchumi uwe juu, kwa sababu nyinyi mtakuwa top notch engineers, ma scientists, ma bankers, wataalamu mbalimbali, madaktari, climatologists, yani watu mbalimbali ambao mtasaidia kunyanyua uchumi wa nchi.
Kwa upande wake, afisa wa mradi kutoka mradi wa Good Neighbor ndugu Halfani Al-Hamisi amesema kupitia mashindano aliyoshirikisha wanafunzi wa skuli tofauti Unguja na Pemba itawezesha wanafunzi kufanya vizuri katika masomo yao ya sayansi.
Watakuwa wamejengeka uwezo katika kutumia vifaa, lakini vile vile kufanya practice mbalimbali katika masomo hayo matatu ya sayansi, physics, biology na chemistry, ambapo mwisho wa siku tutafikia lile lengo la kuboresha matokeo ya form 4 na form 6 kwa wanafunzi hawa, kufikia ile malengo ya Wizara ya Elimu ambayo tunategemea kupata elimu bora na matokeo mazuri kidato cha nne.
Nao wanafunzi kutoka skuli tofauti za mkoa wa Kusini Pemba ambao wameshiriki mashindano hayo wamesema.
Tutumie muda mwingi kwa ajili ya kushughulikia kusoma. Walimu wako wanaosomesha practical, lakini kupitia mradi huu wamekuwa na hamasa zaidi.
Practical tunazozifanya tunajenga ule uzoefu wetu sisi kwa ajili ya tukifika katika mitihani yetu tuweze kujibu kwa usahihi. Na pia mafunzo haya yanakuwa na umuhimu mkubwa kwetu sisi.
Kuna shule takriban 90, lakini tumebahatika kupata si kama ni bahati, kama ni bahati kubwa sana kwetu sisi. Kwa hiyo tuwashukuru mamlaka walioandaa hii, na tuombe iwe ni mwendelezo.
Ripoti kutoka kisiwani Pemba, ni mimi Maulid Hamisi.